Daima nikanyaga mkoko. Kwa nchi ina uwezo wa kusikia. Tuko pamoja? Kama nchi ina uwezo wa kusikia, manake ina uwezo wa kutawaliwa. Kwa Mungu alimuumba mtu ili pia aitawale nchi. Hakumuumba mtu pia aweze kujitawala yeye peke yake. Alimuumba atawale vyenye uhai, ni pamoja na nchi. Na Biblia inasema watu hawa watu watakula mema ya nini? Ya nchi. Unapotafuta baraka za Bwana ziko kwenye nchi. Unaposema Mungu nibariki, hata shusha toka mbinguni. Hii mamlaka iko kwenye nchi. Haleluya. Haleluya. Hebu twende taratibu na wewe kwenye hii mistari. Twende taratibu na wewe. Anasema nchi, mkaitiishe nchi. Kwa manake na nchi nayo inatakiwa kutiishwa. Nchi inaweza ikakukatalia kutiishwa. Maana yake kama huyo mtu anaweza akawa mdhaifu, anaweza akakataa au ikawa ngumu kwake kuitiisha nchi, na nchi ikakataa. Haijalishi umeokoka au hujaokoka. Lakini ninachoangaliwa hapa ni mamlaka iliyoko kwa mtu. Kumbuka naelezea habari ya uhusiano wa nchi, wa miguu yako na utawala. Sasa unaposema kwenye utawala, manake kitu kinachosikia kinategemea uwezo wako. Kama ni mdhaifu hakiwezi kusikia. Na ndio maana hata wewe sio kila mtu anamsikia. Sio kila mtu anamuitikia, eh? Sio kila mtu anasema ndio niko tayari. Kuna wengine wanasema hapana. Na ndio maana ukienda kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 9 mstari kuanzia wa kwanza, anasema akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wabaya ili kuponya magonjwa. Ili kuponya magonjwa. Aliwapa uwezo na mamlaka juu ya pepo ili kuponya maradhi. Kwa anaweza kabisa kabisa akawa na mamlaka ndogo na akawa ameokoka, ile mamlaka ikamzuia huyu mtu kuponya magonjwa. Haleluya. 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 Kumbuka najaribu kuelezea habari ya miguu. Unaweza ukashangaa ghafla nchi, unaweza ukashangaa ghafla wanyama, inaweza ukashangaa miti ghafla, maanake miti nayo ina uhai pia. Ikasema hapana. Sasa inawezekana ukawa unatamani kuwa na mahusiano mazuri. Angalia, tunapopanda mbegu tunataka kuvuna vizuri, sio ndio wapendwa wangu? Tunapofuga wanyama tunataka tupate wanyama wengi wazaliane sana, eh? Lakini kibiblia inasema huyu mtu alipewa mamlaka. Kwa inawezekana kabisa kukawepo na wanyama na huyu mtu, hawa wanyama wakakataa kwa sababu hajafikia nafasi ya kuwatawala hawa wanyama, ya kutawala hii mimea, na ikakataa kabisa kutoa matunda. Haleluya. Au jambo la pili, inawezekana kabisa, inawezekana wewe ukajikuta ghafla umeandaa mazingira yako mazuri kabisa na unatamani kabisa ufanikiwe. Wakati unataka kufanikiwa, nchi na wanyama wanaangalia mamlaka yako, lakini wanaweza wasiwe na shida wanyama wala nchi, lakini akawepo adui ambaye ana mamlaka kuliko wewe, akaitumia nchi kwa ajili yako, kwa sababu ile mamlaka ndiyo inayosababisha vile vitu viweze kutawala, viweze kutii, viweze kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanya. Kwa unaweza kukuta ghafla ikakataa. Inakataa, mpendwa wangu.
Ukashangaa imegoma. Inagoma kabisa. Inagoma. Kwa nini inagoma? Kwa sababu inagoma kwa sababu nchi na wewe viko tofauti. Nchi ilikuwa inakusubiri wewe, lakini amekuja mwingine mwenye nguvu kuliko wewe, inakusikiliza wewe au mwingine. Kama mtu mwenye sikio ana machaguo. Kama atakuja adui mahali ulipo mwenye nguvu kuliko wewe, na huyo adui anaweza kuchukua nchi na vilivyopo mikononi mwako na akaviongoza au akaviangamiza au akavifanya viwe adui wa kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kusema na wewe kitu ambacho kinaweza kikakusaidia vizuri, ambacho kikakufanya uweze kuelewa. Sasa rudi kidogo, tuende taratibu na wewe. Nilikuwa nazungumzia habari ya mamlaka, habari ya mamlaka. Hakuna kitu kinaweza kumuitikia mtu asiye na mamlaka. Eh? Hakuna. Hakuna. Kama atakuja mwenye mamlaka kuliko ya kwako, hicho kitu hakitakuitikia wewe, kitamuitikia mwenye mamlaka zaidi kuliko ya kwako. Sio swala la kwamba mbona sisikilizi, mbona vitu havizai. Inawezekana vitu ulivyo navyo, shetani amekuja, ametokea mchawi mmoja mwenye nguvu kuliko wewe, akaamua mwenye mamlaka ya kipepo kuliko wewe. Maana Biblia inasemaje juu ya mamlaka? Kama anasema amewapa mamlaka juu ya pepo, maana inaweza ikawa mamlaka kubwa kuliko ya pepo kama unayo, maana mapepo yanatishwa chini yako. Lakini kama wewe una mamlaka ndogo, maana kuna mapepo yenye mamlaka juu ya watu au wapendwa, na inaweza kuwatiisha hao watu. Na baada ya kuwatiisha, nini kinatokea? Hao watu wanakuwa chini ya utawala wao. Nisikie kwa makini sana. Kwa mimea inaweza kusema hapana, wanyama wanaweza wakafa au wakaendelea kuishi kwa sababu ya mwenye mamlaka, mwenye mji. Yako mafanikio ambayo hayafikii, hatuyapokei, ni kwa sababu ya udhaifu ulioko ndani yetu. Usisahau, Mungu alituumba tuwe wenye mamlaka duniani. Alituumba watawala. Haleluya. Watawala wenye maamuzi juu ya wenye uhai tulivyo navyo, kife kiishi. Wenye maamuzi juu ya mipaka yetu. Mungu aliachilia hiyo mamlaka. Lengo ni kuwasaidia hawa watu wanapotaka kuinuka kiuchumi, wanapotaka kuinuka kwa namna yote ile, maana wako maadui ambao wanaweza kusimama kinyume na uchumi wako. Hao maadui wanaweza kusababisha uchumi wako uanguke, uchumi wako uharibike. Kama wako maadui, manake watalenga utawala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukiangalia kwenye hii Luka anasema, kwa nini alikwambia akawaita wale watenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuwaponya maradhi? Maanake kama angewapa mamlaka ambayo iko chini ya pepo, maanake wangeweza kupigwa, wangeshindwa kufanya kazi yao, kazi ya injili ingeshindikana. Lakini Biblia tulisoma inasema ni mizuri kama nini miguu yao. Sasa angalia miguu ya mtu na mamlaka ya mtu. Miguu ya mtu na mamlaka ya mtu. Mamlaka ya mtu itategemea uzima wa miguu ya mtu, au usalama wa miguu ya mtu. Kwa nini Mungu anataka ufahamu kwa undani hiki kitu? Kwa sababu inawezekana miguu yetu tutaichukulia kawaida, lakini lazima tubadilishe mtazamo juu ya miguu. Lazima mtazamo ubadilike. Lazima ubadilike. Lakini ili kutusaidia kuombea hiyo miguu, kwa sababu inawezekana kuna kitu unapambana nacho katika ulimwengu wa roho na unaona kabisa kinakuzidi nguvu, haujui nini sababu. Kumbe sababu ni udhaifu ulioko kwenye miguu yako.
Sio mdhaifu kwenye maombi, hapana, ile miguu yako. Kwa sababu utawala wowote unapokuja mahali unakuja kwa namna, unakuwa namna ya mamlaka. Kile kitabu cha Waefeso ile sura, Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 11, wa 11 na ule mstari wa 12, asema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme, ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kama ndani kuna mamlaka ambazo tunahitaji, maadui zetu wanatumia mamlaka kwa ajili ya kupambana na sisi. Wewe unafikiria kabisa kwamba wewe kama mamlaka yako haijakaa vizuri, ujue kabisa itakuwa ni rahisi adui kukupiga, kwa sababu kama ni mwenye mamlaka atalenga mamlaka kwanza. Kama ni mwenye mamlaka atalenga mamlaka kwanza. Hata kulenga tu wewe, atalenga hiyo mamlaka ulionayo. Wakati ukiendelea kupigana vita, adui anaangalia mamlaka, anatageti mamlaka. Maana mwenye mamlaka hulenga mamlaka, mwenye mamlaka hulenga mamlaka. Hata kama mwingine hajui mamlaka yake, sio sababu ya mwenye mamlaka kutokulenga mamlaka. Kwa nini? Kwa sababu kila ilipo mamlaka, adui wa mamlaka atatokea kwenye mamlaka, atalenga tu. Hawezi kushinda vita yako, kwa sababu Biblia inazungumzia habari ya miguu, habari ya miguu, habari ya miguu, habari ya miguu. Na huku na kuchanganya miguu na mamlaka. Angalia kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza mstari wa 3 na 4. Unapigana na shetani ambaye ana mamlaka. Unapigana na shetani ambaye ana mamlaka. Unapigana na wachawi wenye mamlaka. Unapigana na mapepo yenye mamlaka. Unapigana na vitu ambavyo maadui zako ni maadui wa kimamlaka, sio maadui ambao ni maadui wa kawaida, sio watumwa. Hawatendi kazi tu na shetani, lakini wanatenda kazi na shetani kama watenda kazi wenye mamlaka kwenye utawala wa shetani. Kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza ule mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema hivi: kila mahali zitapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Frati. Anasema nchi kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakuwa mpaka wenu. Amesema mahali utapokanyaga. Pamoja kwamba Mungu ameachilia ahadi, pamoja kwamba Mungu kuna mipango mizuri juu yako, lakini lazima ujue kwamba kuna kitu Mungu ameachilia ndani yako ambao ili uweze kutawala Mhiti na Myebusi na Mfilisti na yeyote, ni lazima ukakanyage nyayo, maana mamlaka ulionayo iko kwenye miguu yako. Kama miguu yako ikikanyaga utamiliki, na ndio maana mahali utapokanyaga. Kwa amekwambia mipaka ambayo mamlaka yako itaishia, lakini hiyo mamlaka iko ndani ya miguu yako. Hiyo miguu ndio inayosababisha Mungu aweze kukumilikisha mahali unapokanyaga. Haleluya, haleluya. Miguu. Kwa nini Mungu hakusema mtapofika sehemu fulani au kawekeni mipaka? Anasema mtapokanyaga. Main point ni kwenye miguu, ambayo miguu inayosababisha huyu mtu apate kumiliki, aweze kutiisha. Ukiangalia vizuri kwenye hii mistari kuna kitu cha ajabu unaweza kuanza kuona. Inawezekana huyu mtu akatamani kutawala, kwa sababu ya miguu akashindwa kutawala. Sio yeye amependa, ila miguu imekuwa sababu ya kushindwa kutawala. Sasa utaelewa kwa nini adui analinda. Haleluya, haleluya.
Hapo mahali ambapo sema Mungu utakanyaga nyayo zako ili utawale, kuna watu wanatawala. Sio ndio hivyo? Sio ndio hivyo? Hapo ambapo nasema ukikanyaga patakuwa pa kwako, kuna mtu pa kwake, yupo aliyetangulia mwenye pa kwake. Lazima ukumbuke. Unajua Mungu ameniumba, unajua Mungu, unajua sio unajua tu Mungu. Lazima ukumbuke kwamba Mungu anaposema kakanyage sehemu fulani, kuna watu wenye pao, kuna Mhebusi, kuna Mhiti, kuna nchi, kuna mataifa, kuna makabila ya watu ambao wanamiliki miaka ni pakwao, wameweka sadaka zao, wameweka mamlaka yao mahali hapo ili wapate nafasi ya kuishi. Ni pao, ni pao. Kwa uwezo kufika kwambia, unajua Bwana amesema nikikanyaga hapa na kwa hapa kwako. Ondoka hapa. Anakuuliza niende wapi? Niende wapi? Ondoka kwa sababu Bwana ameniambia hapa ni pa kwangu nikikanyaga. Sio swala la kukanyaga, swala la mamlaka iliyoko ndani ya miguu. Na ndio maana kuna watu wanaweza wakapita mahali, baada ya kupita mahali hofu ikatanda mji. Umesikia nilichosema? Haleluya. Haleluya. Anaweza mtu akakanyaga na historia ikaweka kwa sababu amekanyaga. Sio kwa sababu aliingia kwenye nchi, sio kwa sababu alipita, kwa sababu alikanyaga. Kwa sababu alikanyaga. Na ndio maana kama uliona sehemu nyingine za makumbusho zimewekwa kwa sababu kuna mtu maalum alikanyaga. Kama unayefuatilia kuna mahali pengi ukiangalia hata historia ya Tanzania kuna mahali alipokanyaga Nyerere wameweka kumbukumbu hadi leo. Kwa sababu alifanya nini? Alikanyaga. Alipokanyaga hakukanyaga peke yake, lakini alikanyaga pamoja na mamlaka aliyonayo. Kwa alikanyaga kupitia ile mamlaka. Kwa nini? Kwa sababu mahali hapo papo chini ya miliki yake. Unajua ni rahisi mtu kupanga vita na wewe, lakini ni ngumu sana mtu kuingia kwenye mipaka ya nyumba yako kupigana na wewe. Umesikia hicho? Ni rahisi mtu kupanga vita na wewe, lakini ni ngumu kuingia kwenye nyumba yako na kuanza kupambana na wewe. Ni ngumu. Labda awe ni ndugu yako, awe ni miongoni mwako. Lakini kama mtu maadui wanashindwa kupata nafasi kwa sababu ya uwezo wako umemiliki mahali hapo, kwa anapo sasa pale ni kwake, pale ni kwake, anaweza akatumia chochote, anaweza akatumia chochote. Manake nyumba yenyewe inaonekana kama ni sehemu ya askari ya kwako. Akitazama nyumba anafikiria namna, anasema huyu haingiliki. Usifikiri watu wananuna huko kwa barabarani na kuvizia kwa barabarani wanashindwa kukupata. Ingekuwa kama huna mahali ingekuwa rahisi sana kwa kushambulia, lakini kwa sababu unapo mahali inakuwa ni ngumu. Nachotaka kukusemesha ni ile mamlaka ambayo inashuka kutoka kwenye miguu kwenye nchi na kufanya hiyo sehemu iwe upande wako, ipigane upande wako. Kama hiyo sehemu itakosa nafasi, adui anaweza kapita kwenye nchi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu anaweza angalia, kama shetani anapita kwenye mamlaka, maana na shetani anataka kumiliki nchi. Na ndio maana ukiangalia kuna wakati adui unakuta wanatamani maeneo mengine kukamata, unakuta sehemu wanazindika, wanafanya baadhi ya mambo kadha wa kadha, lengo ni kukamata kimamlaka ile nchi. Tuko pamoja? Ili aanze kuitumia nchi, nchi itende kazi pamoja na yeye kimamlaka. Nilisema hivi, umejiuliza swali, kwa nini watu hawasemi ukienda kufanya shida kwa Mkristo itakuwa tatizo, lakini watu wanaogopa kwenda kwa wachawi, kukanyaga nyumba za wachawi. Inawezekana wewe unaogopa kukanyaga nyumba za wachawi kwa sababu mamlaka ya mchawi iko hapa. Kwa nini? Kwa sababu amemiliki kimamlaka. Akiingia mtu mwingine kinyume na mwenye mamlaka, huyo mtu ataadhibiwa na itakuwa rahisi kuangamia kwa sababu sio mahali pake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, ukikosa mamlaka kwenye miguu yako, adui anaweza akatembea na akashambulia hadi ulipo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mamlaka inayomzuia. Hakuna chochote. Hakuna kinachomtisha. Biblia inasema kuna utiisho ndani ya mamlaka. Kuna nini? Utiisho. Utiisho ndani ya mamlaka.
Utiisho ambao unatokana na hiyo miguu. Utiisho. Na kama huyu mtu atapoteza utiisho, hakuna mtu anayeweza kumwogopa. Sio kama waisoma habari ya Daudi, habari ya Israeli na Wafilisti walipopanga vita ndani ya siku 40. Unajua walikuwa wanafanyaje? Wanasema tuchague mtu ambaye ataonekana akipigwa huyo itakuwa imepigwa taifa. Walimuinua mtu mmoja mrefu sana, anaitwa nani? Anaitwa nani? Goliath. Fikiria maisha ya nchi nzima waliweka kwa Goliath. Biblia inasema alikuwa na utiisho ndani yake. Kwa alikuwa akisimama, Waisraeli wanakimbia. Ndani ya siku 40 wamekaa hawajapiga, wanatafuta mtu atakayesimama. Siku 40. Utiisho wa Goliath ulisababisha mfalme Sauli aonekane kama sio mfalme. Ndani ya siku 40 akusema mimi ni mfalme, niko tayari kupigana, alijificha. Haleluya. Haleluya. Lakini angalia Daudi alipokuja walishangaa sana. Kwa nini? Kwa sababu ule utisho wao haukuwa juu ya Daudi. Maana Daudi alikuwa na utisho wa kwake peke yake ambao wengine hawakujua. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana kabisa adui akataka kujaribu kwa nafasi ulionayo. Haleluya. Lakini hawezi kuingia kwenye mpaka yako. Na ndio maana Daudi anasema nakuja kwa jina la Bwana. Maana ndani yake alikuwa amejithibitishia na alikuwa na uhakika kwamba atapigana, japokuwa ukiangalia urefu wa yule mtu na Daudi hawafanani. Mkuki wa Daudi, mkuki wa Goliath kwa Daudi inakuwa mzigo wa kuni. Angalia uzito wa gamba kilinda mguu peke yake ni karibu kilo 3. Bado kifuani alichovaa kifuani. Kwa ukipima kilo 10 na kitu. Sasa Daudi mwenyewe alikuwa na miaka mingapi? 10 na ngapi? Hajafika hata 20. Haleluya. Kama mavazi tu ya Sauli alikuwa mazito, akasema sijajaribu haya kabla. Hapana. Nataka kukusemesha nini? Nataka kukusemesha hii mamlaka ya kipekee ya kwenye miguu inavyoweza kukufanikisha na kutengeneza utisho mkubwa, hata kama kwa jinsi ya kawaida unaonekana kawaida, lakini mamlaka iliyoko ndani, anasema mtapopakanyaga ile mamlaka italeta hofu, watu wanaweza kuachilia sehemu zao.